Unapofikiria kuhusu maisha ya Musa, unaweza kufikiria hivi: alitumia miaka 40 akijiona kama mtu muhimu, miaka 40 akijifunza kwamba yeye si mtu, na miaka 40 akigundua kile ambacho Mungu anaweza kufanya na mtu asiye na maana. Nukuu ya D. L. Moody inatoa muhtasari wa maisha ya Musa. Tutachunguza mitazamo tofauti. Sasa katika kipindi hiki cha masomo tutakuwa tukitazama mitazamo kadhaa tofauti ambayo itakuwa kikwazo ambapo Musa atakataa kumtumikia Bwana. Na katika safari hii, kama mimi, huenda ukatambua baadhi ya mitazamo hii ndani yako. Mtazamo wa kwanza unaomzuia Musa kuwa tayari kutumikia malengo ya Mungu ni mtazamo unaotangaza kwa ufanisi, mimi siwezi kushindwa. Tunaambiwa katika Kutoka sura ya 2 na mstari wa 10 kwamba Musa alikuwa kama mwana wa kulea wa binti Farao. Sasa huko katika Matendo sura ya 7 na mstari wa 22 tunafahamishwa ya kwamba Musa alifundishwa hekima yote ya Wamisri. Unapaswa kuelewa, Misri haikuwa mji wa nyuma wa kijadi. Ilikuwa kama chuo kikuu cha Oxford katika ulimwengu wa kale. Wanaakiolojia hata wamegundua kwamba mafunzo katika hekima ya Wamisri yangemjumuisha mafunzo katika kila kitu kuanzia hisabati, kemia, uhandisi, sayansi hadi sanaa ya vita. Hivyo kama mtoto aliyechukuliwa na binti ya Farao, Musa alikuwa akipata elimu bora kabisa katika kiwango cha juu zaidi, na alikuwa na kila sababu ya kuamini kwamba angeweza kwa kweli kuwakomboa watu wake, watoto wa Israeli, kwa sababu nadhani sasa hivi ana akili ya kutosha. Pia tunajua kwamba Musa hakuacha kamwe kujua ni nani hasa alikuwa na alitoka wapi. Kwa kweli hapa katika mstari wa 11 tunasoma, siku moja Musa alipokuwa mkubwa alitoka kwa watu wake na kuangalia mizigo yao, na akaona Misri akimpiga Mwebrania, mmoja wa watu wake. Sasa Musa alijua kwamba kwa kweli alikuwa sehemu ya taifa Israeli. Hawa walikuwa watu wake. Sasa ana umri wa miaka 40 na dhahiri anafikiri ni wakati wa kupigania uhuru kidogo kwa watu wake. Kwa sababu tunaambiwa hapa katika mstari wa 12 alitazama huku na kule, na kwa kuwa hakuona mtu, alimpiga yule Misri na kumficha katika mchanga. Tatizo ni kwamba Musa amekimbia mbele ya Mungu. Sasa si wakati wa Mungu kuwakomboa Israeli, na kwa kweli Musa hajaandaa kuongoza. Nitaongeza hili, yuko miaka 40 mbele ya mapenzi ya Mungu. Na sasa Farao anagundua kile ambacho Musa amefanya mara moja. Anatoa tuzo kwa kichwa chake, anajaribu kumua. Mstari wa 15 unatuambia kwamba Musa alilazimika kukimbia kwa ajili ya maisha yake na hawezi kusimama kukimbia kwa njia hadi anafika katika nchi ya Midiani, umbali wa mamia ya maili. Nenda mbali. Musa alifikiri hawezi kushindwa. Mungu hatamtumia hadi awe mnyenyekevu na tayari kuwa kiongozi, mtumishi. Hivyo Musa anaishi hapa katika nchi ya Midiani na anamuoa msichana mchungaji anayeitwa Sipora. Sasa ni mabadiliko makubwa kwa njia kwa Musa. Ametoka katika majumba ya Misri hadi kwenye nyasi za Midiani, na hapa atakuwa akiishi maisha rahisi ya mchungaji kwa miaka 40 ijayo. Tuko katika sura ya 3 sasa, na Musa anachunga kundi lake chini ya mlima Horeb. Hiyo ni jina lingine la mlima Sinai. Tutakutana na mlima huo baadaye katika maisha yake. Na ghafla anaona kichaka kidogo kikiwa kwenye moto. Jambo pekee ni kwamba kichaka hicho hakiteketei katika moto. Mstari wa 4 unatuambia Mungu alimpigia kelele kutoka katika kichaka, Musa, Musa, na yeye akasema, niko hapa. Mungu anamwambia aondoe viatu vyake kwa sababu hapa ni mahali patakatifu. Kwa maneno mengine, hapa ni ardhi ya Mungu. Hii ni ardhi ya Mungu. Mungu anamwambia Musa hapa katika mstari wa 7, nimeona kwa hakika dhiki ya watu wangu walioko Misri. Nimekuja kuwatoa mikononi mwa Wamisri na kuwapeleka kutoka katika nchi hiyo hadi nchi nzuri na pana, nchi inayotiririka na maziwa na asali. Sasa hebu niseme hapa, inayotiririka na maziwa inamaanisha ardhi yenye malisho mazuri ambapo mifugo itatoa maziwa.
Kama ni chemchemi inayotiririka kwa nguvu, nchi inayotiririka na maziwa na asali. Hii si asali ya nyuki kama nilivyozoea. Hii ni rejeleo la asali tamu ya mitende kutoka kwenye mti wa mitende, na mti huo hata hadi leo ni alama ya ardhi za rutuba za Israeli. Sasa Mungu anampa Musa agizo la kushangaza hapa katika mstari wa 10. Njoo, nitakutuma kwa Farao ili uweze kuwatoa watu wangu, watoto wa Israeli, kutoka Misri. Naweza kufikiria Musa anajikuta akipumua kwa shida na kusema, Bwana, nilidhani ulisema ungetoa watu wako. Nadhani nimesikia ukisema kwamba mimi ndiye niliyekuwa nikitoa. Ulinigeuza vipi kuwa mimi? Musa anasema hapa katika mistari ya 11, nani mimi ili niwalete wana wa Israeli kutoka Misri? Sasa awali Musa alidhani yeye ni asiyeweza kushindwa, lakini sasa ana uhakika kwamba yeye ni mdogo sana. Kwa kweli ni mdogo sana, hata Mungu asitumie. Mungu hamwambii hapa kujenga picha ya nafsi, hamwambii unajua, amini tu katika uwezo wako. Hapana, hakuna upuuzi wa aina hiyo. Kile ambacho Mungu anasema hapa katika mistari ya 12 ni hiki: nitakuwa pamoja nawe. Tazama, ukweli ni kwamba hakuna mtu asiye na maana. Mungu anaweza kututumia sisi sote, lakini ni lazima tukumbuke kile Yesu angewaambia wanafunzi wake: mbali na mimi huwezi kufanya chochote. Yohana 15 mistari ya 5. Ahadi ambayo Mungu anampa Musa hapa ni ahadi ile ile aliyokupa wewe na mimi. Waebrania sura ya 13 mistari ya 5. Sitakuacha kamwe wala hukutupa. Sasa hiyo ni ahadi ambayo wewe na mimi tutahitaji leo tunapomtegemea na kujifunza kutoka kwa Bwana wetu. Bado kuna tatizo hapa. Kuna mtazamo wa tatu ambao utaingilia kati huduma ya Musa kwa Bwana, na kimsingi unasema hivi: Bwana, sina maarifa. Hapa katika sura ya 3 na mistari ya 13, Musa anamwambia Mungu, nikija kwa watu wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wananiuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Kwa maneno mengine, Musa anasema, nilijaribu kuwasaidia watu wangu miaka 40 iliyopita. Hawakudhamini hilo, na yote yaliyotokea ni kwamba nilifukuzwa. Sasa inabidi nijitokeze miaka 40 baadaye na kusema, hey, Mungu amenituma. Hawataamini hilo. Na je, wakiniuliza swali rahisi kabisa kama sasa basi jina la Mungu ni nini? Musa anasema, si mwerevu vya kutosha kwa kazi hii. Sijui hata jina lako. Na Bwana anajibu kwa kumfundisha hapa katika mistari ya 14. Mungu akamwambia Musa, mimi ndiye niliye. Na akasema, sema hivi kwa watu wa Israeli, mimi ni yule niliye amenituma kwenu. Mimi ni inatokana na kitenzi cha Kiebrania haya ambacho kinatupa jina la Mungu Yahwe, au kama inavyoandikwa mara nyingi kwa Kiingereza Yehova au Yehova. Mungu anasema, nenda uwaambie jina langu ni Yehova, yule aliye daima, yule niliye. Mimi sikuwepo tu katika siku za nyuma, siko tu kule mbele katika siku zijazo. Mimi ni Mungu wa sasa. Mimi niko. Wapenzi, hebu niwaambie hivyo. Shetani anapenda kutuweka kwenye mtego mahali fulani katika zamani au kutufanya tuwe na wasiwasi kuhusu siku zijazo. Hivyo anaweza kututenganisha na amani ya kumwamini Mungu katika sasa. Mungu ni yule mkubwa niliye, na anasema nipo pamoja nawe sasa hivi. Hivyo Mungu kwa msingi anamwambia Musa, angalia, si lazima ujue majibu yote kuhusu kesho. Nataka unijue tu. Nataka ufuate mimi. Sahau kuhusu jana, usijali kuhusu kesho. Nifuate leo. Hey, unatumaini nini kama mama au baba katika malezi? Unatumaini nini kukusaidia katika kazi yako au huduma yako? Je, unamwomba Mungu majibu au unatumaini uwepo wa Mungu leo? Kumbuka, Musa alitumia miaka 40 akijiona kuwa mtu muhimu na kisha miaka 40 akijiona kama mtu asiye na maana. Lakini sasa wakati miaka 40 ijayo ya maisha yake inaanza kuonekana, Mungu ataanza kumfanya mtu kutoka kwa mtu asiye na maana Na anaweza kufanya vivyo hivyo kwetu sisi sote tunapomtembea leo. Sasa Musa ana pingamizi zaidi akijificha. Itabidi tujadili hayo katika masomo yetu yafuatayo pamoja. Mpaka wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.